Mimi nataka kwenda huko kwa Wakalenjin kesho, Emurua Dikirr, wamenialika huko. Huyu Kasongo na Murkomen wananitisha ati nisikanyange huko. Nataka mniombee. Mtaniombea? Mtaniombea? Ndio nikienda kwa Wakalenjin niende na nirudi, mniweke kwa maombi. Lakini hatuogopi, hatutishwi. Hawa Wakalenjin wameniambia kuja, tutakulinda, usiogope. So mimi kesho nitakuwa pahali naitwa Emurua Dikirr. Leo naenda Murang'a. Siku ya Jumamosi nitakuwa Embu. Siku ya Jumapili nitaenda kanisa Karatina, niende Kirinyaga. Monday nikuje nikuwe na hizo vikao. Siku ya Wednesday nimalizie Kikuyu. Jioni hiyo Mungu akinijalia niingie ndege niende Amerikani. Nataka muombee safari yangu. Mtaiombea? Mtaiombea? Si muko sawa hapa nyumbani? Muko na wasiwasi yote? Muvumilie tu. Muvumilie. Imebaki 356 days. Unajua mtu akifungwa jela anahesabu zile siku zimebaki. Sasa kazi yenu ni kuhesabu? Na msijali. Ile kazi nilikuwa nimeanza hapa ya kuandika watoto na nini, nitakuja kumaliza. Kama hii watu wangenifukuza, hii vijana wote, si ningekuwa nimechukua? Si hii watu walitukosea sana. Huyu wa Mobi mtakuja kumsamehe? Si atapata kivumbi? Na huyu wa Matinga. Mimi niwaambia, hii kiti walikuwa hapa wametunyang'anya. Nilikuwa hapa, nikiwa hapa, nilisaidia sikusaidia? Na bado. Si sasa nitapata ile kubwa. Lakini hata nikipata ile kubwa, hamtakuja State Lodge, mtakuwa mnakuja kuniona hapa nyuma Manyoro. Hapa. Si hapa ndio kwetu? Si waliponifukuza, si nirudi hapa? Si mlinikaribisha? Si mimi nataka niseme asante. Si mkasema kama mtoto wetu amefukuzwa ni wetu. Hiyo Wamunyoro walikuwa wanatudharaulia, inajulikana Kenya haijulikani? Mnajivunia Wamunyoro? Mnajivunia? Kila mtu nataka kuja Wamunyoro. Na mimi hapa situmii chochote. Ng'ombe imekuliwa hapa zaidi ya 700, watu nalete. Mbuzi maelfu, mchele, mandizi. Mimi hata sijaona mapenzi ya Wakenya. Chakula hapa kila siku watu naleta hapa. Mimi sinunui chakula, watu ndio wanakuja hapa kwa sababu wanataka nisaidie kuokoa nchi yetu. Ndio turudishe Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia.